Kuamini wewe. Sisi ni wasaidizi wenu, vitu vingi sisi tunapelea. Lakini nyinyi mkisimama baadaye tunakuja tunawafuata tu hivyo hivyo. Kwa hiyo wewe ndio usimamie maono, kwa sababu maono uliyapata wewe. Hakuyaona mama au hakuiona familia, uliyaona wewe. Kwa hiyo simamia maono mpaka dakika ya mwisho, na Mungu atakutetea na atafungua kote.
Ya mwisho.
Nafikiri tutaongea mengi kwa wakati mwingine, ila kwa leo yafanyike ambayo yamepangwa.
Akapeleke ujumbe gani kwa mke wake, naye amekata tamaa, lakini hii ni kazi ya Mungu.
Nimwambie ainuke, ale, anywe. Safari hii inamhusu. Yaani kazi hii inamhusu. Mungu amemwamini. Hizi ni vita tu, ni changamoto ambazo zinatokea. Mungu amtie nguvu tu, ainuke kwa upya. Kuna mahali Mungu anawapeleka, asijivunje moyo wala kujikatisha tamaa. Kabisa yani, kabisa. Ainuke tu kwa upya. Mpambanie, yani Mungu amtie nguvu na yeye, msimamie maono mpaka mwisho. Maono yana vita, lakini mbeba maono hafagi. Mungu abariki. Mtafika, mtafika. Na ushauri ni kwamba mjitahidi wenyewe kwa wenyewe kutiana moyo, kufarijiana na kusapotiana. Nyinyi mtengeneze umoja ili shetani asipate nafasi. Kwenye mafanikio hakianza siku moja na kuibuka, ndio maana tunapandaga mmea, unakaa, unaota kwa taratibu taratibu, na katikati kuota pana vichangamoto vingi vingi kufikia mmea ambako kavune. Kwa ndio vitu vya namna kwenye huduma ndio hivyo hivyo. Yaani hapa ni kupambana, ni kupambana. Na umwambie shetani kwa vyovyote. Yaani ulale, uinuke, ufanye nini? Yaani mimi mpaka nifikie kwenye kusudi la Mungu. Umeona? Kwa sababu wewe mwenyewe ni shahidi mwaminifu kwamba unapokuta unafikiria mambo ya kimungu ndio amani, lakini ukiacha kuhama kupata kufikiri kusudi la Mungu, unaanza kufikiria mambo mengine, unakuta unakosa amani tena. Mungu awatie nguvu. Haina shida, tutafika, mtafika. Fikiri nifikie hapo.
Oh, kuna wakati mtie moyo. Wewe mlianza wapi na mume wako Prophet Nyundo? Leo hadi unaitwa Mama Prophet Nyundo. Mlianza wapi hadi leo unawatia moyo wenzio?
Ninawatia moyo kwa sababu ndiko tulikotoka wote. Hata sasa hatukufika tukaona mahali kanisa limejaa watu tukapewa kanisa, hapana. Sisi kama sisi tulianzaga wenyewe. Wito ulianza kwake. Yeye ndo alisikia wito ndani. Kwa mimi nikawa ni mtu wa kusupport kwa sababu ni jambo la kimungu, sio jambo la shetani, siwezi kuzuia wala kulipinga. Ni la kimungu, tukasupport. Tulianza nyumbani, yani nyumbani sisi tunapokaa, tulipopanga, tena nyumba ya wapangaji 7. Yaani nyumba imezunguka hivi, tuna wapangaji tuko 7. Sisi tuna chumba na sebule. Sebuleni. Tulianza watu hao wawili na familia. Ibada ilianza. Yaani tukaanza mle mle ndani ibada. Jumapili, Jumatano, kazi siku katikati, yaani tunatoka kazini kama kila mtu. Tunarudi nyumbani, sebuleni kufanya ibada. Tuliona kama kituko fulani, lakini baadaye alipoiona nia ya Mungu, akaanza kutuletea watu. Akatuletea mtu wa kwanza pale pale nyumbani. Akatuletea mtu wa pili pale pale nyumbani. Kwa hiyo tukawa tunashiriki ibada zaidi ya sisi na watu wengine wawili. Tumeenda, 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 Mungu akaanza kuwaongeza watu wengine. Baada ya hapo sasa, pastor watumishi wenzake, marafiki zake, akawa anawakaribisha pale pale nyumbani kufanya ibada pale pale nyumbani. Wanakuja hivyo. Tunafanya ibada na kutia moyo, tunaendelea. Baadaye ndio tukaanza kupata mahali sasa ambapo vyombo viko hapo, viti viko hapo, mapambio yanaenda, neno la Mungu, maombi, kila kitu. Alafu kasebule kingine kwa kadogo. Lakini Mungu ajijalie utukufu. Baada ya hapo tukatafutaga sehemu ambayo tu ni viholu tu, nyumba ya mtu hakai, tukapanga chumba kimoja, tukaanza ibada. Mungu akaanza kutusogea, kutuongezea watu hapo, kutuongezea watu hapo, na kuendelea mpaka kufika mpaka pale ulipofika wewe, ulipotuona pale. Kwa hiyo mwanzo unakuwa ni mgumu, lakini inabidi kupambana. Kupambana kusimamia kusudi ambalo Mungu amekuwa amelikusudia. Pasipo kuona aibu, pasipo kuona nini, japo kweli changamoto zipo na mitazamo ya watu ipo mingi na maneno yapo mengi ya kusema na kuonekana kama huyu sasa amegairi kazi, huyu maisha yameshamshinda sasa. Mambo yameshakuwa magumu. Tulisemwa sana, tulisemwa sana. Kama una saizi kafanya hamna, bora watafute shule, wafungue makanisa, wapate sadaka, walage sadaka. Mengi.
Yaani sisi wakula sadaka.
Mengi, maisha yanawasumbua. Kazi za kufanya wameona zimewashinda, wameamua kufungua makanisa ili wapate nini? Sadaka, walake waende maisha.
Hadi kupita barabarani hivi, yani kuna namna fulani mtazamo wa watu wanavyokuangalia, unagundua kabisa hapa.
Lakini leo ikoje mama?
Lakini nashukuriwe Mungu, wale wale leo sina wamekuja kutuomba msaada hao wote. Wanakuja wao wenyewe kutaka huduma. Wale wale waliokucheka, wale wale waliowadharau, leo wanakuja kuomba maombi, wana matatizo, wana mambo kama yote. Wanakuomba wewe mwenyewe tena. Kwa hiyo ndio hivyo. Tena wewe hao hapo nao hao unao kufanya nao huduma wangekuwa ni wajirani au wangekuwa ni washirika wa kwanza kabisa. Lakini tukabidi wako mbali, lakini ni ishara ya kwamba hata hapa tutakapoanza huduma Mungu atakupa watu. Mungu atakupa watu wengi tu. Wengi tu. Na ukisha, yaani saa hizi kuna vitu vingi vya Mungu vimenyamaza kwa. Yaani hata huduma ulionayo hizi imetulia. Kwa sababu gani? Hauna mahali ambapo hata Mungu akikupa watu awapeleka. Kwa hiyo utakapoanza tu. Alafu mimi naamini wewe inaweza zaidi ya baba yako.
Na iwe kwa jina la Yesu. Baba, sina wivu.
Inaweza kuwa zaidi ya baba yako.
Kabisa.
Huna kituo, huna mahali, hujaanza rasmi, lakini tayari ona Mungu anapokuonyesha ishara. Ukishakuwa na mahali unasema jamani, nina ibada na huduma sehemu fulani, nina madhabahu sehemu fulani, karibuni tushirikiane kumwabudu Mungu pamoja. Hata hawa hata wa mbali, kuna siku watatamani wafike.
Amen.
Tukapaona ambapo mtumishi anafanya ibada.
Haleluya.
Na kuna watu Mungu atakuletea wataja kushuhudia watakuona.
Songa mbele mwanangu. Songa mbele wala usikate tamaa.
Kabisa.
Mungu akubariki sana. Okay.